Habari, ninaitwa Mwalimu Santa Cruz de la Santo. Mimi nimetokea Apontokio ya Stretch Mark. Nafurahi kuwa na nyinyi wanafunzi wangu katika siku ya leo. Na mimi nimependwa sana jinsi mlivyo, mnaonekana kama ni watu waelewa sana. Na habari zako Juto nimelipata toka nikiwa katika ile site ya Santa Cruz de la Cruz. Karibu sana. Nimeambiwa leo tutaanza kufungua na Juto. Juto, karibu sana mbele uweze kutupa ulichokuwa nacho.
Ninakushukuru sana mwalimu. Umesema unaitwa Sanduku la Cruz. Nani? Sanduku la Cruz de la Cruz de la... Asante sana. Na mimi nashukuru kwa kuwakilisha darasa. Kumbe watu wananiangalia mpaka huko Antioquia de la Santo de la Cruz. Asante sana. Karibu sana mwalimu kwenye hii shule ya mazoezi. Hata sina hofu, wanafunzi wenzangu wanakuangalia kwa karibu sana. Asante sana, tuko pamoja.
Nini kama nilivyokuambia, mtalielewa tu jina langu taratibu tu, lakini ndivyo ninavyoitwa. Uwanja ni wako, karibu waambie wanafunzi nini unachotaka kusema.
Naanza na nyinyi mliosoma na sisi tunaosoma. Mmesoma shule yenu, lakini kuna maneno mnayakosea na hapa nakuwa mkali. Kwa mfano, unakuta mtu kitu kinaitwa side mirror, yeye anasema side mirror. Side mirror. Not sio side, ni side mirror. Haya, kuna hao wengine wasomi kabisa, anakwambia eti oh, hebu niangalie exhaust yangu haito moshi vizuri. Sio exhaust bwana, inaitwa exhaust. Yani holes kwa maana ya mashimo. Kuna mwingine anasema hebu angalia steering huko, steering imekatika. Sio steering, inaitwa steering wheel. Alafu unakuta kuna mwingine anasema oh, niwekee front, niwekee front, front ni mbele, lakini sema float. Yes. Ndio sasa kwa nyinyi mnakosea, ndio nyinyi mnatusababishia tunaweka kipindi cha vihoja darasani. Alafu utakuta mtu kabisa ni msomi na mwelewa, baada ya kusema commission anasema commissioner, muache mwaka huu tuliwaonya muache. Haya, mimi ni hayo tu yangu mwalimu De La Cruz Santa Cruz Sanduku.
Sasa mimi ni mzungu, naona unachangamka kweli Juto, eh? Juto changamka kweli kabisa. De la Cruz Santa Cruz. Haya, sasa kipindi kinachofuata napenda angekuja Mr. Smith wamuulize maswali, wapeane maswali. Ya sijui mnaita mesali na ngonjela, muulizane mbele ya darasa tuone nani anajibu kwa umahiri hizi ngonjela au mesali.
De La Cruz, asante. Mimi naitwa Scott. Na muuliza mesali ndugu yangu Juto. Ajuza ni? Alright, thank you, thank you very much. Ajuza kwa sasa ni mashuga mami yanayotuonga sisi mahela, na ajuza sio mwanamke mzee. Sijui unanielewa? Ajuza kwa sasa ni shuga mami wanaowaonga vijana mapesa, lakini zamani ajuza alikuwa ni mwanamke mzee sana. Thank you kwa majibu yako mabovu yasiyotutosheleza. Unaharibu darasa letu mbele ya mwalimu mgeni. Na kuuliza tena swali lingine. Siku inaanza saa ngapi bwana Juto? Asante kabisa, uko sahihi. Siku inaanza kwa mujibu wa Biblia na kujibu. Siku inaanza ikawa jioni, ikawa asubuhi, ni siku ya kwanza.
Hiyo inaeleza katika kitabu cha Mwanzo. Inasema ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. So siku inaanza jioni na mara ya asubuhi kumalizika, na sio saa 6 usiku kama mnavyofundishwa. Uko hapo?
Huyu Juto anaonekana na akili sana, lakini akili yake mpaka kubadilisha. Hivi una akili kubwa IQ ya kufikiria, lakini majibu unaojibu ni OP. Sisi twataka ya darasani, unaleta mpaka Biblia. Hamisha bongo yako bwana. Sasa sisi tunaita Samili. Samili, njoo gonga swali kwa hii Juto tuone anajibuje. Samili, Samili, kambele, kambele, kuja mbele, kuja mbele.
Mwaka una siku ngapi Bro Juto? Ah, sio Bro Juto. Samahani mwalimu mgeni. Kaka Juto, mwaka una siku ngapi? Naomba majibu kaka yangu. Shante, straight to the point. Mwaka umegawanyika mara mbili. Mwaka una siku 365 na robo, alafu mwaka pia una siku 366 na robo. Brother Juto, unaweza ukakatufafanulia kwa nini unasema mwaka una 365 na robo na 366 na robo ili tukuelewe, maana unatuchanganya. Sasa sikieni mwalimu pamoja na darasa. Sawa? Si unajua kwamba mwezi wa pili una siku 28 na 29? Sasa basi mwaka ukiwa una siku 28 na siku ni sawa na siku 365 na robo. Na ukiwa una siku 29 sawa ni sawa sawa na siku 366 na robo. Upo hapo? Na in fact waliozaliwa Februari 28 na 29 wote ni waongo wa birthday zao. Inabidi wachunguzwe, aidha wanapunguza miaka au wanaongeza miaka yao ya kuzaliwa au wanaongeza miaka yao. So conclusion ni na muafaka wa vyeti vyao vya kuzaliwa nao ni feki, wachunguzwe. Mwalimu mgeni hapa tunapigwa hapa. Hapa mwalimu tunapigwa. Sasa nakuuliza swali la mwisho na mimi mwanafunzi mwenzangu. Kuna methali inasema pampalama mlango wa chuma hauna breki. Jibu lake ni nini? Mwanafunzi wa wapi? Swali gani hilo? Lakini sawa, nataka nikujibu. Kwanza hakuna mlango wa chuma. Mlango wa chuma kwanza ni gharama kumiliki sana, ila ipo benki tu ambayo ndio anaweza kumiliki, au taasisi kubwa kubwa hizi bwana mdogo, unazijua? Ushawahi kutembelea? Kama ingekuwa mlango wa chuma ni bunduki, benki zisingekuwa zinalindwa na bunduki zenyewe. Zingekuwa zinatumia milango tu hiyo, sio bunduki. Wewe haya unayatoa wapi? Wewe hakuna mlango wa chuma. Kama mlango wa chuma ungekuwa bunduki, hata benki na mataasisi makubwa yasingelindwa na chuma ambacho ni bunduki yenyewe na walinzi. Si vyuma hivyo hivyo vingekuwa vinawalinda. Kama pampalama mlango wa chuma hauna breki ni bunduki. Wewe vipi? Pitia kamusi yako vizuri.
Majuto, Majuto, you are very hot. Mimi nafikiri unafikiria nje ya box Majuto. Yaani akili yako nafikiria papana sana. Sasa mimi mwalimu yako De La Cruz de Santos, nimependa sana akili yako kwa fikiria nje ya box, si ndio? Sasa na mimi nataka kukuuliza swali moja tu ambayo yaweza wewe ni jibu na mimi nakuuliza. Kipala cha babu kinatoa moshi. Nyenye kinatoa moshi kipala cha babu. Sisi unaweza kunijibu swali hili?
Kwanza wewe mwalimu, kwanza wewe ni mgeni hapa nchini, hujui Kiswahili chako cha kubabaishia hata kupotosha wanafunzi. Wanafunzi mwalimu watafeli hawa. Wewe unawaambiaje wapo kwamba kipara cha babu kinatoa moshi? Kwanza kwa taarifa yako, wao walikuwa wanasema kipara cha babu kinatoa moshi maana yake ni ugali. Kwanza sikiliza, Kipara cha babu kinatoa moshi. Kwanza kwa taarifa yako, Moshi ni mkoa, sawa? Unasikia? Acha kupotosha wanafunzi. Cha kwanza, Moshi ni mkoa. Pili, kipara kinapatikana kwa kichwa cha mwanadamu, Na sio ugali. Ugali unasongwa na unatokana na mahindi ya kulima. Sasa itakuwaje kipara cha babu? Uhusiano hapo unatoka wapi? Kuna moshi, kuna kipara cha babu, mambo ya ugali na mahindi. Mwalimu, acha kupotosha wanafunzi, watafeli na utarudishwa kwenu wewe mwalimu wa kichwa. Utafukuzwa wewe mwalimu. Kiswahili chako uje taratibu, usiwapotoshe watu, unasema mambo usiyoyajua. Mimi hata wewe mwenyewe naweza nikakufundisha kwa taarifa yako. Usirudie siku nyingine.